Sawa, Ahmed Ali akiliweka wazi hili la watu kuwa excited, wanasubiri vyuma viendelee kutambulishwa. Jamani, Simba wametambulisha nyie. Anamwambia sasa kilichobaki eneo kubwa itakuwa ni kuaga wachezaji, na ndicho ambacho kimefanyika kwa Babacar Sarr ambaye wameandika uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba wa kiungo mkabaji Babacar Sarr. Anasema uongozi wa Simba umefikia makubaliano ya pande hiyo kwa Babacar Sarr ambaye alijiunga na klabu hiyo katika dirisha la usajili la mwezi Januari akiwa mchezaji huru baada ya kumaliza mkataba na timu ya US Monastir ya Tunisia. Simba walikuwa na matumaini na Babacar Sarr kutokana na uwezo mkubwa alionao, lakini ameshindwa kuendana na kasi ya timu. Katika kipindi chote cha miezi 6 alichokuwa na Simba, Babacar Sarr amekuwa mchezaji imara na mara zote alipopata nafasi alijitoa kwa 100% kuhakikisha timu inapata matokeo chanya. Wakiwa wanamtakia heri katika maisha mapya ya soka nje ya Simba, wanasema siku zote wataendelea kuthamini mchango wake ndani ya kikosi hiko. Hakufikia pale ambapo Simba walihitaji afikie katika eneo hilo.
Wao wamefanya analysis yao na analysis yao imepelekea kwamba hawajaridhishwa na kile walichokiona.
Yeah.
Kuna kipindi huwa ninasema wachezaji wanakuwa wahanga wa kumisprofile, yani kujua ni mchezaji wa namna gani. Nafikiri kulikuwa na watu kama wawili watatu hivi ambao wamewahi kumfuatilia ule kabla hajaja TZ. Waliwahi kunidokeza Simba wamemsajili Babacar Sarr kwenda kucheza nafasi ambayo sio ambayo ni specialist yake. Yaani walimsajili kama kwenda defensive midfielder, kumbe yule ni pure central midfielder. Kwa hiyo then unaenda kumpachika tena majukumu mengine ya kufanya kitu ambacho hakiendani pengine na sifa yake. Kwa automatically tu, yani kwa lugha nyepesi ili watu wanaotusikiliza pia waelewe vizuri. Ahmed, njoo hapa nilipokaa mimi, afu mimi nije nilipokaa wewe.
Ndio.
Hakuna rangi watu wataacha kuona.
Wewe ukaja hapa, mimi nikaenda huko. Kweli bwana.
Sasa lugha nyingine ambayo ni nyepesi sasa.
Kila mtu na eneo lake.
Yaani ukitaka uone utofauti, yani hapa sasa ndio nilipotolea mfano sasa Ahmed sasa ndio Babacar Sarr.
Du.
Unaweza ukamleta hapa. Sio kwamba hatafungua mdomo wake, ataongea, atafanya vizuri, ataongea vizuri na kila mtu atamsikiliza, atatoa point ambazo zina make sense, lakini atakuwa ile comfortable sana kama anapokuwa anakaa pale kwenye kuendesha kipindi tofauti. Kwa hiyo yani hata Babacar Sarr watu walipokuwa wanamuona anacheza kama defensive midfielder, wanaona okay, mbona anacheza, anapola mipira, anaanzisha, afanya vipi? Lakini je, mmeshawahi kuiona picha yake halisi akicheza as a pure central midfield, alafu nyuma yake ndo kuna defensive midfielder? Pengine iko hawakushuhudia. Kwa hiyo inawezekana yani kwamba kokote atapoenda inawezekana akaenda sehemu ambayo kuna natural defensive midfielder, afa akapewa nafasi wewe kuwa sasa a typical central midfielder hapa katikati, fanya ambayo unaweza kuyafanya. Kwa hiyo na mara nyingi ukitumia tu sehemu, wapo wachezaji wachache sana, wachache mno ambao unaweza ukawa una leo unamtupia huku, unamtupia huku, unamtupia huku na bado akakuonesha ni kiwango kile kile. Mimi nimewahi kumshuhudia Asmani Chuji Idi. Yaani unaweza ukamtandika defensive midfielder alafu ukasema chuma hiki hapa, siku mdondoshe kwenye center back. Wewe kule umeenda kufanya nini kule? Yaani kule umeenda kufanya nini? Na kuna kipindi pia nakumbuka Simba walikuwa Achaya Joseph walikuwa na yule Jojo Wino yule. Kuna muda alikuwa anaenda kucheza kama 6, alafu kuna muda anacheza center back na mguu wake wa kushoto. Akasema mbona hii kitu yani unakiona jinsi anavyocheza, unasema mbona kama mule mule tu, sehemu yote anaocheza ni vile vile tu.
Sports Arena.